Jumla watahiniwa 373,958 sawa na asilimia 85.84 ya watahiniwa 434,654 waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2020 wamefaulu mtihani hiyo, ikiwa ni ongezeko la asilimia 5.9 ikilinganishwa na mwaka 2019. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anaripoti.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kutangaza matokeo ya upimaji wa darasa la 4, kidato cha pili, mtihani wa kidato cha 4 na ule wa maarifa, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani nchini Dr. Charles Msonde anaeleza.
Vema mitihani yao. Wasichana waliofaulu ni 193,672 sawa na asilimia 85.4 ya wasichana waliofanya mtihani, na wavulana waliofaulu wako 180,286 ni sawa na asilimia 86.27 ya wavulana waliofanya mtihani. Mwaka wa 2019 watahiniwa 340,914 sawa na asilimia 80.65 ya watahiniwa wa shule ndio waliofaulu mitihani hiyo, na hivyo matokeo ya mwaka huu 2020 ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 5.19 ikilinganishwa na mwaka wa 2019.
Baraza pia limefuta matokeo yote ya watahiniwa 215 waliobainika kufanya udanganyifu katika upimaji wa kitaifa darasa la 4, kidato cha pili na mtihani wa kidato cha 4. Hata hivyo, Dr. Msonde anabainisha kupungua kwa matukio ya udanganyifu.
Wamepungua sana, na sababu kubwa ni kuwashukuru wananchi wa Tanzania. Wananchi wamekuwa wema sana, wametoa taarifa za awali kwetu sisi juu ya mikakati na mipango mbalimbali iliyokuwa imepangwa katika shule mbalimbali kwa ajili ya kuhujumu mitihani hii. Walitupa taarifa mapema, na kama mtakumbuka tulipokutana ninyi kwa mara ya mwisho hapa wakati tunatangaza matokeo ya darasa la saba, tuliwabainishia shule 71 ambazo wananchi walikuwa wametaja wazi wazi zilizokuwa zimepanga njama ya kuhujumu mitihani hii, na wananchi waliendelea kutaja shule zingine tena zaidi 26 zilizokuwa zimepanga njama hiyo. Na kama mtakumbuka, tulizionya shule hizo mapema zisijaribu kufanya jambo hilo.
Katika matokeo ya upimaji wa darasa la 4 kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 20,479 sawa na asilimia 1.34 waliopata fursa ya kuendelea na darasa la 5. Kwa upande wa matokeo ya upimaji wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 550,979 kati ya wanafunzi 601,463 wamepata ujuzi na maarifa ya kuwawezesha kuendelea na kidato cha tatu. Mwanafunzi bora kitaifa aliyeongoza katika mitihani ya kidato cha 4 ni Paul Cosmas Luziga kutoka shule ya Pandail ya jijini Mbeya. Nikiripoti kutoka Baraza la Taifa la Mitihani jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.
Namna sasa tujiunge na mwandishi mwenzetu Juma Kapalatu akiwa studio namba 2 akizungumza na mwalimu Gradius Ndietabura kuhusiana na swala zima la matokeo ya kidato cha nne. Kwako Juma Kapalatu.
Asante sana Benjamin, asante sana Richard Steven. Mwalimu, kuna ongezeko la ufaulu licha ya janga la corona na kufungwa kwa shule, hii imekakaje kitaaluma?
Ya, kitaaluma ni kwamba baada ya wanafunzi kurudi shuleni, wanafunzi na wadau wote walikuja na moyo mmoja, walikuja na pressure kubwa, kwa hiyo wakaongeza concentration, mwisho wa siku matokeo yakawa mazuri sana. Hawakuwa na ile business as usual, yani kila mtu alikuja akiwa makini, akijua kwamba tulipoteza muda, hivyo tunatakiwa kusoma na kufaulu. Kwa hiyo wakasoma na ndio maana ufaulu umeongezeka.
Tunaambiwa pia vile swala zima la udanganyifu wa mitihani limepungua. Ili lina tafsira gani katika swala zima la
Wanafunzi kufanya udanganyifu kwenye mitihani mara nyingi hutokana na kwamba hawajasoma, lakini anahitaji afanye vizuri, kwa hiyo anatakiwa angalizie. Sasa pressure waliokuja nayo kutoka kipindi cha likizo ya corona, wakasoma kwa bidii, wakajikuta kwamba wengi wamesoma na wameelewa. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kufanya udanganyifu, badala ya kufanya kile ambacho alifundishwa au alisoma na akafaulu.
Kwa ujumla sasa, mwalimu, matokeo haya yanatoa ujumbe gani kwa wanafunzi ambao hivi sasa wako shuleni na wana masomo yao?
Ya, matokeo haya yanatoa ujumbe si tu kwa wanafunzi, kwa wadau wote kwamba Kumbe tukiamua kufanya jambo tunaweza kulifanya. Kama tumeweza kufundisha na wanafunzi wakasoma wakafaulu ndani ya muda mfupi uliokuwepo, sembuse tunapokuwa na muda wa mwaka mzima bila kwenda kwenye kipindi cha likizo ya corona. Kwa hiyo matokeo yanatufundisha kwamba tukifanya maamuzi, tukafanya concentration, tunaweza kufundisha na wanafunzi wakasoma wakafanya vizuri, hata kama muda unakuwa ni mdogo au changamoto zinakuwa ni kubwa.
Kwa kuhitimisha sasa, unatoa ujumbe gani kwa wanafunzi katika kuzingatia swala zima la masomo na kuhakikisha ufaulu unaongezeka zaidi?
Ya wanafunzi ni waombe tu wasome, kwa sababu kutegemea kuangalizia kwenye mitihani kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wanafunzi ni kwamba wajiandae kwa ajili ya mitihani, na mfano mzuri wameona mwaka huu kwamba wamefanya maandalizi makubwa kutokana na kwamba walikuwa nyumbani muda mrefu sana na wameweza kufanya vizuri kama ambavyo mwenyewe wamesema hapo awali.
Asante sana Richard Steven, uendelee na taarifa yetu ya habari.
Naam, asante sana.